Mtazamaji hujambo na karibu kwa taarifa za Jukwaa la KTN, nikitumai umekuwa na mchana mwema jinsi nilivyomie. Mtazamaji, ni wakati ambapo utata mpya umeanza kunukia baina ya serikali na madaktari baada ya serikali kusema kwamba haitawalipa marupurupu kwa muda ambao walikuwa mgomoni. Mtazamaji, haya ni licha ya kwamba walikuwa wameafikiana kwamba madaktari watakaporudi kazini watapewa marupurupu walioafikiana kwenye mkataba wa kurudi kazini kuanzia mwezi Januari hadi sasa, ambayo yatajumuishwa kwenye mishahara yao. Lakini serikali imesema kwa madaktari wote waliokuwa wamegoma hawatalipwa marupurupu hayo na kwamba watalipwa kuanzia muda ambao wamerudi kazini. Mtazamaji, tutakuwa tukijadili hayo pamoja na zile shutuma ambazo zinaelekezwa kwa serikali kwamba ni vipi wanawaajiri madaktari kutoka nje ilhali taifa lina madaktari wa kutosha. Je, kuna ukiukaji wa sheria? Tutakuwa tukijadili hayo katika sehemu ya pili ya taarifa hizi kwenye taarifa zetu za Jukwaa la KTN katika awamu ya swala nyeti, ambapo pia tutapata utafsiri wa sheria kuambatana na rufaa ambayo imewasilishwa hii leo mahakamani na Bunge la Taifa kuhusiana na kuondolewa mamlakani kwa mhasibu mkuu wa serikali. Bunge likisema kwamba ni vipi majukumu yao yanaingiliwa ilhali wao ni kitengo ambacho ni huru kulingana na katiba. Tutakuwa tukiangalia utafsiri wa sheria katika sehemu yetu ya swala nyeti. Karibu mtazamaji, tukujuze mengi, na ambapo kwanza kabisa katika taarifa yetu ya kwanza tunaangazia taarifa kutoka bungeni ambapo nimekueleza kwamba wamekata rufaa, ambapo katiba inaruhusu bunge kujadili utendakazi na kuondolewa mamlakani kwa maafisa wote wa serikali akiwemo rais na naibu wake bila kuwekewa vikwazo na ngazi nyingine za serikali, mfano idara ya mahakama. Haya ni kwa mujibu wa spika wa Bunge la Taifa Justin Muturi. Ripoti ya Muturi imetokana na amri ya mahakama dhidi ya hatua zozote kuchukuliwa za kumng'atua mamlakani mkaguzi mkuu wa fedha za serikali Edward Ouko. Muturi amesisitiza kwamba bunge na kamati za bunge lina mamlaka ya kujadili maombi yanayowasilishwa mbele yake. Isitoshe, amesema kwamba japo hataki kusema iwapo au la uamuzi wa mahakama ulikuwa kwa nia nzuri, mawakili wa bunge wamekata rufaa dhidi ya uamuzi wa mahakama.
I'm informed that a notice of appeal in respect of this matter, being petition number 62 of 2017, was filed in the Court of Appeal on the 17th of March, in the High Court and in the Court of Appeal on the 20th of March. 2, that in respecting the court's orders, the Departmental Committee on Finance, Planning and Trade continues with its suspension of the investigation of the specific grounds alleged by Mr. Emmanuel Mwagona in his petition to the National Assembly seeking removal of Mr. Edward Ouko from office as Auditor General. However, the committee is hereby required to submit a progress report to the House within 7 days from tomorrow, detailing the matters of the petition as at 13th of March 2017 for consideration by the House in accordance with our own standing orders. 3, the calculation of time granted to the committee by the House in respect of the investigation of the grounds claimed in the petition will also stand suspended from the 13th day of March 2017, which means that the committee may resume consideration of the petition when appropriate decision is made. 4, that the court order does not in any way amount to a blanket restraining order against the National Assembly and all its committees on any other matters outside the specific petition. Indeed, the House and its committees are at liberty to engage the Auditor General in any other matter before the committees in exercise of their respective mandates as espoused in Articles 95, 2, 4, 5B, and 125 of the Constitution and standing orders, including lawfully holding him to account for matters related to his office. And finally, that the House contemplates the introduction of necessary legislation under Article 160, Clause 1 of the Constitution to provide for the manner in which the High Court, or indeed any other court, shall exercise its supervisory jurisdiction over quasi-judicial matters pending before the legislature with respect to the provisions of Article 117 of the Constitution. The House is accordingly advised.
Ombi la kumng'atua mamlakani mkaguzi wa fedha za serikali Edward Ouko limevutia migawanyiko katika majengo ya bunge. Baadhi ya wabunge wa chama cha ODM wamemtetea Ouko dhidi ya mchakato wa kumng'atua kwenye wadhifa wake, huku baadhi ya wabunge wa Jubilee wakiunga mkono kuondolewa kwake. Wabunge hao wa ODM walikuwa wakihutubu wakiwa Homa Bay.
Wachana na Edward Ouko. Wachana na Auditor General wetu. Because we know it is the president who wants Ouko out of office. It is not anybody else.
You are right.
Forget about those other people who have forgotten their names.
But you are right.
It is him who wants Ouko out of office.
That the people who are pursuing the Auditor General Edward Ouko are right within the heart of the government of Jubilee, the government of Uhuru Kenyatta. Wako ndani ya serikali ya Uhuru, wale watu ambao wanafuatafuata Ouko wanataka kutoa Ouko ofisini. And we want to give them a warning that we know why you're pursuing Ouko. You are pursuing Ouko because Ouko refused to give you a clean bill of health on Eurobond because you stole Eurobond.
Naam, sheria inasemaje kuhusu mipaka hasa nyakati kama hizi za kujadili mambo kama haya yanayowahusu maafisa wa serikali? Kwa sababu upande mmoja bunge linasema haki zake zinakiukwa, mahakama kwa upande mwingine imetoa amri ya kutojadiliwa kwa suala hili. Je, sheria inasemaje? Tutakuwa tukijadili hilo muda usiokuwa mrefu, kwa hivyo endelea kutegea taarifa zetu. Tukielekea maeneo ya Kisii ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta yuko huko Kisii kwa ziara ya kuwarai wapiga kura kumuunga mkono kwenye uchaguzi mkuu ujao Agosti mwaka huu. Rais pia amekagua miradi ya maendeleo na kuahidi kuwa serikali yake itaendelea na mpango wa kutumikia wananchi wote na vilevile kuboresha maisha ya kila mmoja.
Hebu tusalimiane tu pahali ambapo tulipo. Asanteni sana.
Asante sana. Mimi nawashukuru. Sitaki mimi niseme mengi zaidi. Tutakuwa tukija kuangalia vile barabara inaendelea.
Asante sana mheshimiwa.
Mahakama ya Meru imetoa agizo la kukamatwa kwa gavana wa kaunti ya Isiolo Godhana Doyo, naibu wa spika wa bunge la kaunti hiyo David Lemantile na mwenyekiti wa kamati ya bajeti Abdilsora Bala kwa kosa la kuidharau mahakama. Japo kesi hiyo haikuwa imesikizwa, hakimu mkuu wa mahakama ya Meru Lucy Ambasi ametoa agizo la kukamatwa kwa watatu hao. Wote hao ambao waliachiliwa kwa dhamana wanakabiliwa na mashtaka ya uhalifu wa kiuchumi kinyume na kifungu cha 47A cha sheria za tume ya ufisadi na sheria ya uchumi mwaka 2003. Sasa inasubiriwa kuona kama hatua zitachukuliwa dhidi yao baada ya kukosa kufika mahakamani au hata kuwatuma mawakili wao kuwawakilisha. Chama cha Jubilee kimefanya marekebisho katika nafasi za uongozi chamani humo. Raphael Tuju ndiye sasa katibu mkuu wa chama hicho. Uamuzi huu ulitolewa mapema leo kwenye mkutano wa kamati ya kitaifa ya chama hicho iliyoongozwa na Rais Uhuru Kenyatta ambaye ni kinara wa chama hicho.
Wish to take this opportunity to thank our sister Veronica, who has navigated the stormy waters of bringing our parties together, TNA and URP, plus the very many other parties that have agreed to collapse themselves into Jubilee. We thank you, Veronica, for that effort. It was not easy, but we appreciate the hard work that you have put into that effort. At the same time, I wish to thank our new and incoming Secretary General, my brother Raphael, who will now assume the position of Secretary General, to wish him the very best and to assure him of our commitment, of our support in his endeavors To bring the party together and to ensure that we have successful nominations and that our manifesto is truly reflective of the wishes and aspirations of the people of Kenya.
Wagombezi viti mbalimbali kwa tiketi ya chama cha Wiper katika kaunti ya Mombasa sasa wanamtaka kinara wao Kalonzo Musyoka pamoja na bodi ya uchaguzi kutatua swala la mgombea wa kiti cha ugavana kaunti ya Mombasa. Chama cha Wiper kwa sasa kina wagombea wawili wanaotaka kupambana naye gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho, mbunge wa Nyali Hezron Awiti na seneta wa Mombasa Hassan Omar wanatazamiwa kupepetana katika kumtafuta atakayepeperusha bendera ya Wiper. Francis Mtalaki na maelezo zaidi kutoka kaunti ya Mombasa.
Tofauti ambazo zimekuwepo katika kaunti ya Mombasa kuhusu atakayepeperusha bendera ya chama cha Wiper kuwania ugavana sasa zinaonekana kuwapa kiwewe wale ambao wanawania wadhifa wa nafasi ya wawakilishi wanawake, ubunge katika maeneo 6 yaliyoko katika kaunti hii ya Mombasa na wawakilishi 30 wa wadi, kwani kigogo wao hajapatikana hadi sasa.
Nomination ya governor ifanyike haraka sana, kwa sababu siku nyingi katika media tumeona mambo tofauti tofauti. Leo wanaandika habari kuwa labda sijui Awiti anakwenda na NAK, sijui Hassan Omar, sijui wamegombana na nani. Sasa mambo haya kidogo sisi kama watu wa Wiper tunaona inaturudisha nyuma ama inatupa picha mbaya, inaleta sintofahamu katika mji wetu Mombasa, kwa sababu sisi wengine tukizunguka kutaja kumtangaza kiongozi wetu Senator Hassan Omar, lakini liko swali ambalo watu wengi wanaanza kutuuliza, sawa nyinyi mwasema Senator Omar, lakini hamjamaliza nomination yenu, hatuelewi mwenda vipi?
Wawakilishi hawa ambao wanamuunga mkono Seneta Omar Hassan wanamtaka kinara wao Kalonzo Musyoka kulizamia suala hili na kuhakikisha kuwa mpeperushaji bendera ametambulika mapema ili waweze kukipigia debe chama cha Wiper na kujinadi kwa wapiga kura wapatao 400,000 ambao wamesajiliwa na Tume ya Uchaguzi na Mipaka IEBC.
Party members ndio wachague viongozi wao wanaowataka kupitia MCAs, women rep, senator, governor na wengine wote.
Liwe liwalo, sisi hatutaki kuambiwa kuwa oh, nisipopata nitafanya hivi. Wewe fanya vile unavyotaka kufanya, pia ni sawa. Manake wengine pia tumekuja tumenyenyekea, tuko na mwenzetu. Kama mimi niko na mwenzangu na ninamheshimu, na tutaenda kwenye kinyang'anyiro, atakayepita kuwa atafanya nini, atakwenda through. Hakuna ultimatums, hakuna kutumiwa. Na nitawaambia wakazi wa Mombasa tuamke. Hakuna kuwa sisi tuchaguliwe viongozi tu viongozi kwa sababu wana biashara fulani pengine wameambiwa watafaidi hivi.
Ni lazima ulo kweli hii mambo ya Governor Mombasa itatuliwe within 48 hours.
Kiti cha ugavana kaunti ya Mombasa kwa tiketi ya Wiper kimewavutia Seneta Omar Hassan pamoja na mbunge wa Nyali Hezron Awiti Bollo ambao wamekuwa wakiendesha kampeni katika makundi mawili. Kulingana na tume ya IEBC, vyama vinapaswa kuandaa chaguzi za wagombea mwishoni mwa mwezi Aprili, lakini hapa Mombasa wanachokitaka ni kufunga mchezo huu mapema badala ya kudundwa dundwa na roho kila mara wanapoendelea kumpigia debe na kukiuza chama cha Wiper.
David! David! Kamata! Shika! Kanyaga! Good!
Hata hivyo, wanachopaswa kufahamu ni kuwa kiongozi wao Kalonzo Musyoka naye yuko katika hali hiyo hiyo ndani ya muungano wa NASA, ambapo hana uhakika ya kuhusiana na tiketi ya ugombea urais. Ndiposa basi huenda asiwe na suluhu kwa wadogo zake, kwani hata naye upande wake mambo yangali hayaeleweki wakati huu ambapo NASA inatafuta mgombea wa kiti cha urais.
Mimi si kihori, mimi ni manuari. Kwa hivyo, don't be fooled by my age. My capacity to deliver for Mombasa surpasses everybody else.
Francis Mtalaki, KTN News, Mombasa.
Viongozi wa chama cha Ford Kenya kaunti ya Trans Nzoia wametoa wito kuwepo kwa uwazi kwenye uchaguzi mkuu pamoja na wa mchujo chamani humo. Wakizungumza katika eneo bunge la Kiminini, viongozi hao wametoa wito wa amani kudumishwa wakati wa shughuli hiyo. Kaunti hiyo imepigiwa kurunzi na Wizara ya Usalama wa Ndani kwa mojawapo ya maeneo yanayohitaji makini kiusalama.
Next, allow me to call upon colleague Prince.
Viongozi wetu katika chama, vile vile the elections board, tunaomba to ensure in Trans Nzoia nominations are done in a conducive environment, it is free and fair. Na wale watu wanatembea huku na huku wakidanganya watu, wanakula nyama, wanatemea sisi mate. Tunasema shetani afanye nini?
As women of Ford Kenya, we are waiting, we are watching, and we are praying that we have peaceful, free, and fair nominations within the party. And in fact, if our governor, you are to consider even your deputy to be a woman, that will be our joy.
Na mtazamaji, katika muda mfupi ujao tutarejea na sehemu yetu ya swala nyeti ambapo tunaangazia utata unaozingira ule mgomo wa madaktari uliokamilika. Je, sheria inasemaje kuhusu ule mkataba ambao sasa wanadai kwamba serikali imeukiuka kwa kusema kwamba hawatalipwa marupurupu yao kuanzia mwezi wa Januari? Serikali upande wake ikisema kwamba wale wote waliokuwa wamegoma hawatalipwa kuanzia mwezi Januari na kwamba watalipwa kuanzia siku ambayo walirudi kazini. Mkataba kama hiyo inapokiukwa muda mfupi baada ya kutekelezwa inakuwaje? Na je, ajira kwa raia wa kigeni, sheria inasemaje kwa wale madaktari ambao wanaajiriwa sasa kutoka mataifa ya nje? Tutakuwa tukijadili hayo na mengine mengi muda usiokuwa mrefu.